Jiji geni, ushapata umaarufu, ulifikia kwa nani?
Hakweli tulifika kwa Mchina Mweusi pamoja na Mrs. Kuku.
Mm.
Ndio tupokea, wakatupa chumba kizuri.
Mm.
Sio uongo, ametupa chumba kizuri.
Mm.
Yaani tuseme tu tumefikia kwenye mazingira mazuri yani.
Mm.
Kwa uwezo wetu sisi ukilinganisha na pale.
Mm.
Pale ni mazingira mazuri.
Mm.
Baada ya kufika pale kweli fursa ziliibuka nyingi tu.
Mm. Mm.
Tumeenda sehemu ile blaza ambaye ametengeneza zile t-shirt mtu wa kazi.
Mm.
Tumeongea naye akatupa 50,000 pamoja na t-shirt 10.
Mm.
Hiyo jumla 500,000 hiyo.
Mm.
Ukijumlisha matisheti pamoja na ile 50,000 500,000.
Mm.
Tukatoka hapo tukaenda Sinza.
Mm.
Sinza tumefanya tangazo pale.
Mm.
Tumepata 50,000.
Mm.
Jumla inakuwa laki pamoja na ile la kwanza.
Mm.
Tulipotoka hapo tukaenda Aslay Miogo.
Mm.
Aslay Miogo tumepata laki,
Mm.
200,000.
Mm.
Tulipotoka pale ndo tukaenda kwa Lamata.
Mm.
Kwa Lamata pia tumepata laki, 300,000.
Mm.
Baada ya hapo tena tulitafutwa na huyu jamaa mmoja hivi anaitwa nani huyu? Anaitwa nani sijui, na yeye mtu wa comedy comedy sana.
Mm.
Naye pia alitupa laki, 400,000.
Ndio.
Tulipata 50,000 kwenye ile siku ya Simba na Yanga pale.
Mm.
Ndio.
Tulitolewa out sijui na bosi gani akatupa na 50,000.
Mm.
400,000 na 50,000.
Mm.
Lakini kwenye ile 400,000 na 50,000 jamaa anakuja kuniambia kwamba imebaki 150,000. Mimi sikumuelewa kwa sababu 150,000 vipi wakati nauli tunalipiwa, chakula tunanunuliwa.
Mm.
Mm.
Yaani tangia tumefika Dar hatujawahi kutumia hata senti 5 ya kwetu.
Ndio.
Kila kitu tunagharamiwa.
Mm. Kwani makubaliano yalikuwaje kwamba ukifanya kazi mnalipana pasu kwa pasu ama 70% au kwa 20?
Sisi tumeenda kule tu kisela.
Mm.
Mm.
Hatukufanya kwamba mambo tufanye kama tunaenda na mikataba labda kama watu wengine wanavyofanya.
Mm.
Hamna, sisi tulienda kisela tu.
Mhm.
Kwamba tunaenda kutafuta tutakachopata tunagawana hicho hicho, tukikosa tunarudi.
Mm. Mm.
Lakini tumeenda kule tumepata, lakini jamaa tena wakanitapeli.
Mm.
Akanipa 50,000, nikaona la sio mbaya, mimi nitafanya nini, hela yenyewe ipo kwenye simu yako.
Wewe kwenye 450,000 ukapewa 50,000.
Nikapata 50,000.
Na ulikaa kwa takriban miezi mingapi nyumbani kwake?
Tulikaa tu mwezi, hata mwezi haukuisha, tulikaa wiki tatu.
Mm.
Mm.
Wiki tatu tumepata 400,000 ndani ya wiki tatu.
Mm.
400,000. Sasa 400,000 mtu mfanyakazi wa ndani anapata laki tu kwa mwezi.
Mm.
Mm.
Bado anaitunza. Lakini yeye jamaa yangu tumepata 400,000 ndani ya wiki tatu ananitapeli.
Mm.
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 Nikaona sio mbaya bwana.
Mm.
Kama hiyo hapo hela umenitapeli, sawa.
Mm. Ukachukua maamuzi gani sasa?
Mimi nilichofanya pale ile 50,000 alonipa, nikachukua usafiri pale nikaenda Mbezi, nikapanda gari nikaondoka.
Mm.
Kauli Dodoma.